Mtazamaji wa Vipaji Online TV pamoja na Tumaini TV, mbele yenu maandamano mnayoyaona ni ndugu wa Fransisko wa Sekulari ambao walikuwepo hapa katika kituo cha kiroho Mbagala, Mbagala Spiritual Center katika mafungo, na leo wanahitimisha mafungo yao, lakini pia wanayahitimisha katika sherehe ya baba yao wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Na katika sherehe hizi wasekulari mbalimbali wanapiga hatua mbalimbali katika safari yao ya uinjilishaji. Kama tunavyowaona, haya maandamano yanahusisha hao wasekulari ambao wanapiga hatua mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana, tembea na sisi katika misa takatifu ambayo itaendelea siku hii ya leo. Karibuni sana.
Mbele ya jamaa hii na watu wengine wa taifa la Mungu waliojumuika hapa, na waalika mweleze nia yenu. Je, mnataka kuishi maisha ya kiinjili kwa kufuata mfano wa maneno ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi ambayo ni kiini cha kanuni ya shirika la Wafransisko wa Sekulari?
Ndiyo, hilo ndilo ninalolitaka.
Mmeitwa kutoa ushuhuda kwa ufalme wa Mungu na kujenga ulimwengu wa kudumu zaidi wenye msingi wake katika Injili pamoja na watu wote wenye mapenzi mema. Je, mwataka kuwa waaminifu kwa wito huo na kuishi roho ya utumishi ya Wafransisko wa Sekulari?
Ndiyo, hilo ndilo ninalolitaka.
Mmefanywa kuwa watu wa taifa la Mungu kwa ubatizo mwenu na kuimarishwa katika kipaimara kwa zawadi mpya ya Roho Mtakatifu ili kumtangaza Kristo kwa maisha na maneno yenu. Je, mnataka kuungana kwa karibu zaidi na kanisa na kufanya kazi ya kujenga upya jumuiya wa Kristo na kuendeleza utume wake miongoni mwa watu wake?
Ndiyo, hilo ndilo ninalolitaka.
Ndugu watazamaji wa Vipaji Online TV pamoja na Tumaini TV, hapa ndo tumefikia mwisho wa matangazo yetu, ndo tumefikia mwisho wa misa yetu ambayo imefanyika hapa katika kanisa dogo la hapa Mbagala Spiritual Center. Kama mlivyoona, ilikuwa ni sherehe kubwa, ni sherehe ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Fransisko wa Asizi, lakini pia kwa ndugu zetu wa Sekulari ilikuwa ni sherehe kubwa kwa maana ya kwamba wamehitimisha mafungo yao na wamepiga hatua mbalimbali katika safari yao ya usekulari. Kulikuwa na hatua tatu. Kuna waliopiga hatua ya kwenda kwenye malezi, lakini pia kuna walioweka ahadi ya kwanza na wengine wamerudia ahadi, na kuna wengine ambao wameweka ahadi ya daima. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu katika hilo. Karibuni sana na karibuni sana. Asante.